Na nikaguza moyo wangu. Naomba Bwana akanisaidie kulinda lile neno ili siku ya kiama itakapofika nikawe mmoja wa kumlaki. Bwana apewe sifa. Halo. Bwana asifiwe. Na hizi nikwambie ni usiku wa kubadilishiwa jina. Salimia mtu mwambie kuna kubadilishiwa jina. Nĩtũragarũrĩrwo marĩtwa. Haleluya. Geithia mũndũ onakorwo haraihu mwĩre ũmũthĩ nĩ ũtukũ witũ wa kũgarũrĩrwo marĩtwa. Bwana asifiwe. Halo, umesalimia mtu mwambie tunabadilishiwa jina. Bwana asifiwe. Unajua saa zingine huwa tunafuatwa na mambo ambayo huwa inatuzuilia tubadilishiwe jina. Halo, halo, usiku wa leo nanenea mtu. Bwana apewe sifa. Mwambie hata kama walisema hautakuwa, utakuwa. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ũtukũ wa ũmũthĩ ona arĩa maratũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ, ndĩrenda kũmera ndĩmere nĩ ũtukũ wa kũgarũrĩrwo rĩtwa. Haleluya. Ndĩranengera mũndũ ndĩmwĩre amũkĩra rĩtwa rĩngĩ rĩerũ. Onokorwo wabatithirio mathĩna, ũgĩbatithio mathirĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ kwĩna Ngai ũraharũrũka akũcenjerie rĩtwa. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Mwathani aheo ũgoci. Bwana asifiwe. Unajua sisi waokovu huwa tunabatizwa majina mingi. Ni wakiona honokiria kirita, kwa hivyo wanakuita mtu mgani ukiu. Asifiwe Bwana. Wakiona atũraga kanitha-inĩ nĩ ohirwo hakiri. Bwana asifiwe. Ũtukũ wa ũmũthĩ, haleluya. Andũ marĩtuonaga makaria twarathimĩirwo kũ gũkũ kwa Ngai. Na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Gũkũ maugĩire nĩ waritire, haleluya. Nokuo megũkuona ũkĩgarũrĩrwo rĩtwa, nokuo megũkuona ũgĩtwarithia ngari nene. Ona nyũmba nĩ ũgwaka, we ũtarĩ na kĩeya, haleluya. Jehova Ngai nĩ aratũmana nĩ ũndũ waku. Matikĩrĩ toro wĩ kwa Ngai. Nĩkĩ Ngai angĩkĩgirio kĩrathimo? Ĩ, tera ũcio ingĩgirio nĩkĩ ndathimwo? Bwana asifiwe. Evangelist ndĩrona kĩgirĩrĩria kĩrĩa kĩngĩgiria ũrathimwo nĩ tondũ o andũ acio marĩkuonaga makauga wĩ mũrathime, magucĩtie kĩ mũrĩngĩti ndubĩ. Ĩtiguo tũmĩtaga ndubĩ. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukaamua. Bwana apewe sifa. Vijana wetu hoye, hata kama ulipitia hapo ukakuta kagirasi. Bwana asifiwe. Kwĩna Ngai ũranyotora andũ. Haleluya. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũkũng'arũkio. Nĩ njũĩ ti kwenda gwaku ũnyuage, sio kupenda kwako, lakini kuna pepo ama spiriti mbaya ilifuatana na wewe ikasema hii nyota haitang'aa. Halo vijana, Bwana asifiwe. Na mũragarũkio nyota icio mwĩkĩrĩtwo nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtikĩhũrĩrei Jesũ rũhĩ. Asifiwe Bwana. Si nyinyi ni vijana wa nguvu. Bwana apewe sifa. Ama ni aje? Si mko sawa? Haleluya. Na mtatumika shetani apende asipende. Asifiwe Bwana. Ndĩraria ũhoro wa kũgarũrĩrwo rĩtwa. Tũrona kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria Mwanzo 32 kuanzia mstari wa 22. Nataka nikiingia kwa neno nikuelezea vizuri. Huu ni wakati Jakubu ama Yakobo alipopotelea akaingia kwa anko yake ambaye alikuwa anaitwa Labani. Na katika hali ile ya kupotelea kwa anko yake, Bwana asifiwe, Mungu akanenea Yakobo akamwambia ni wakati wako wa kurudi kwenu. Halo. Akaanza kupanga safari ya kurudi kwao, na ujue ya kwamba alikuwa amepotea kwa sababu brother yake alikuwa anatafutana na yeye, kwa sababu alimtangulia akapokea.
Bwana apewe sifa. Maandiko inatuambia usiku huo, Bwana asifiwe. Usiku huu, haleluya. Usiku huu walipokutorosha unarudi kwa baraka yako. Maandiko inatuambia usiku ule Yakobo akachukua hatua kama vile Mungu alikuwa amemwagiza. Bwana apewe sifa. Akachukua bibi zake, alikuwa na wake wawili, wafanyi kazi, watoto wake, akapanga ngamia zake, punda, kila kitu, ng'ombe, mbuzi, akashika safari. Bwana apewe sifa. Akiwa katika safarini, haleluya, akiwa katika safarini alienda kiwango ya kwamba alivuka mpaka mto. Bwana apewe sifa. Na akiwa katika hali ya kuvuka, na ninataka uone amebeba mali yake yote, watoto, bibi zake, na ukisikia alikuwa na bibi wawili, si watoto walikuwa wengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walishika njia wakaenenda ili warudi kwao. Bwana apewe sifa. Na katika hali ya kurudi kwao, Bwana apewe sifa, kwa sababu alikuwa na uoga, ili asiende akutane na brother yake Esau amuue. Bwana apewe sifa. Ĩra ũcio ũngĩeheria guoya nĩgetha Ngai akũhũthĩre. Ndũmwĩre eheria guoya mani nĩgetha Ngai akũhũthĩre. Haleluya. Ngai ndahũthagĩra kĩguoya. Bwana apewe sifa. Mungu hawezi tumia mtu muoga, kwa sababu mtu muoga ataibisha neno. Bwana asifiwe. Ni lazima uwe mjasiri katika jina la Yesu. Asifiwe Bwana. Akawa na uoga kwa sababu alikuwa anafikiria, Mungu umenena nami ili nirudi. Je, brother yangu na nilitoka pale kukiwa na vita, nitaenda kukutana na nini? Bwana asifiwe. Uoga ikamtembelea. Maandiko inasema vizuri, akaona watu ambao wanafanya nini? Wanakuja. Akafikiria brother yake ametumana amuue. Bwana apewe sifa. Akaanza uoga. Haleluya. Akaanza nini? Uoga. Usiku wa leo tuondolewe uoga na Bwana. Haleluya. Semeni uoga wa shetani ushindwe. Yakobo akajawa na pepo ya uoga. Akaanza kufikiria, je, na akiwa ni brother yangu Esau atanimaliza. Maandiko inasema vizuri ya kwamba tukiendelea kusoma, alianza kupanga vikundi viwili, akasema watangulie. Bwana asifiwe. Akapanga vikundi viwili, ya kwanza itangulie, na akawaagiza, mkikutana na Esau mumwambie mtumishi wenu ako nyuma. Bwana asifiwe. Ndiyo ni hawendeirio guoya ukiuga Ngai niĩ ndigũthiĩ na mbere ĩ. Halo, Bwana asifiwe. Tokorwo wendeirio guoya na watuĩte itua rĩa kwĩhinga, ũkiuga hi okorwo andũ mahĩnjaga ũũ ndikwĩhinga. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Labda uliuziwa uoga na Mungu alikuwa ameandaa hiyo kazi ulikuwa unataka kwenda kutafuta ni yako. Uoga wa shetani akakutembelea. Semeni uoga wa shetani ushindwe. Niĩ ona niĩ nĩndarega guoya wa ngoma. Bwana asifiwe. Haleluya. Yakobo akawa ametekwa nyara na pepo ya uoga, kwa sababu anafikiria Esau atafanya nini? Atamuua. Akiwa katika safari, haleluya, akiwa katika hali ya kung'ang'ana na safari, kukashuka mtu mmoja, na yeye hakutambua ni malaika wa Bwana. Haleluya. Wakawa wakimenyana na yeye, na unasikia maandiko inasema ni usiku huo. Usiku wa leo, Bwana apewe sifa. Kuna malaika tunatumiwa, haleluya, na tunamenyana na malaika na anatubadilishia hali yetu. Bwana apewe sifa. Akiwa katika hali ile ya uoga, akamenyana na malaika usiku huo, malaika wa Bwana, na yeye aliona ni mtu. Bwana apewe sifa. Ngai arotũhingũra maitho ma kĩroho kanitha. Haleluya. Si Mungu na tufungue macho ya kiroho, tunatambua na tunahisi wakati Mungu anatunenea. Bwana asifiwe. Yakobo akahisi mtu wanamenyana na yeye usiku huo. Totugo wa umuthi. Bwana asifiwe. Kama usiku wa leo suliamua hautalala, utakuja kutafuta Mungu na si Mungu akuguze. Haleluya. Yakobo akiwa anamenyana na ule mtu hakutambua, kwanza hakutambua, alifikiria ni mtu. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia Akamweka nini? Mwereka. Akafanya nini? Hata kama ni wewe ukiwekwa senga, si utaanguka? Kwa hivyo Yakobo akawekwa mwereka, akamenyana na ule mtu, akamenyana na yeye mpaka alfajiri. Kwa hivyo mpaka asubuhi. Bwana apewe sifa. Usiku wa leo nataka kunenea mtu aliyeuziwa na uoga na shetani, anahisi nataka kutumikia Mungu, nataka kwenda mbele, lakini kuna pepo inamzuilia. Bwana apewe sifa. Ni usiku wetu leo. Haleluya. Wakati Yakobo alisikia kabisa amewekwa mweleka, wanamenyana na mtu hapa kwa hapa. Bwana apewe sifa. Na yeye akaamua mara moja, huyu mtu simuachilii. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka nikunenee wewe ambaye ulifika pahali ukaona kama hakuna pahali unaenda, nataka nikuambie, nikutie nguvu. Usiku wa leo ni kuchukua hatua na kukata kauli. Ndukende kumenya ũrĩa maugaga, ndukende gũthikĩrĩria makuonaga makauga atĩa. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtua itua kumenyana na Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa sababu sisi Wakristo mahali tunaishi wako na nguvu ni kwa sababu maranjĩrire, maraugire, maratekerera. Haleluya! Wakristo tuondoke katika hali ya kusikiza na mwili, tuondoke katika hali ya kuona na macho hii, kwa sababu tutashindwa. Bwana apewe sifa. Yakobo alikuwa na uoga, lakini Mungu kwa sababu alikuwa anahitaji yeye, akatuma malaika. Tulikuwa tunaongozwa na tukaambiwa wakati Mungu alitazama mfalme wa Sodoma, ubaya ule ameandalia watu wa Mungu, alituma malaika. Naye Bwana usiku wa leo anatutumia malaika. Haleluya! Yakobo akamenyana na ule malaika mpaka asubuhi. Usiku wa leo sijui ni mambo magani imekusukuma mpaka unasikia kama uendelee. Usiku wa leo nataka nikwambie ya kwamba kuna malaika Bwana anakutumia na utamenyana naye na utabadilishiwa hali, hata kama madeni imesimama mbele zako. Kuna mahitaji unaona ya kwamba mimi sitaweza, labda nyumba hutalipa, labda huna kazi. Usiku wa leo ni usiku wako, menyana na Bwana, mwite Bwana. Kumenyana na Bwana ni kuomba. Haleluya! Ambia mtu ni kuomba, salimia mtu mwambie ni kuomba bila kukoma. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukitaka huyu malaika umenyane na yeye mpaka aachilie sauti, ni kuomba bila kufanya nini? Kukoma. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiomba naye Mungu atafanya nini? Atasikia. Nataka uone Yakobo ameamua sasa arudi kwao, na anajua vile aliacha. Malaika wa Bwana akaona huyu atarudi kwao akiwa Yakobo wa kawaida. Haleluya! Bwana apewe sifa. Hatutapokea baraka zetu tukiwa watu wa kawaida. Halo, halo, tunabadilishiwa majina. Yakobo, Mungu akaona huyu akirudi kwao akiwa Yakobo wa kawaida hatafaulu. Haleluya! Naye Mungu akaachilia malaika. Leo tunatumiwa malaika, tunabadilishiwa hali. Hatutatumika tukiwa watu wa kawaida, tutatumika tukiwa watu ambao ni unique. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu akatazama akaona huyu Yakobo akirudi kwao akiwa hivi, Esau atamenyana na yeye na amuue. Akajua kitu ya kwanza ni kumfanya nimbadilishe jina. Haleluya! Kuna watu usiku wale wanabadilishiwa majina. Hey! Kuna watu wanabadilishiwa majina. Hata hii kanisa inabadilishiwa jina. Wametuzoea. Haleluya! Wametuwekea maneno ambayo si haina mbele wala nyuma. Usiku huu, halo, kanisa la Bwana, usiku huu ni usiku wa kanisa la Progressive kubadilishiwa jina. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata kama walituwekea mipaka, hey, Mungu ametumana. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikwambie ya kwamba Yakobo, Mungu akatazama huyu akienda akiwa Yakobo hataweza. Wakamenyana na malaika wa Bwana. Bwana asifiwe. Leo Usiku huu ni usiku wetu, tunamenyana na malaika wa Bwana na ni lazima tupokee kilio cha mioyo yetu, ni lazima tuponywe. Bwana asifiwe. Okay, tusome 25. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimugusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. 26. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka uone Yakobo ako njiani akirudi kwao. Mungu akaona surgery ya kwanza nitafanyia Yakobo ni nimbadilishe, ili akirudi kwao arudi Yakobo barikiwa. Bwana apewe sifa. Maandiko inatuambia akamenyana na ule malaika mpaka wakafika kiwango ya kwamba mpaka Yakobo anajivuruta na ule mtu anamvuruta. Maandiko inasema akashikwa katika paja. Bwana apewe sifa. Na ninataka ni uone ya kwamba ukibadilishiwa jina sio hivi rahisi. Ĩno ũcio ũngĩ ti hahũthũ. Bwana asifiwe. Ũcenjererio rĩtwa ti hahũthũ. Mwathani aheo goci. Si unaona Yakobo anagharimika, wanabishana, wanavurutana, na ukifikiria ninaona huyu malaika wa Bwana inabidi awe na nguvu kuliko Yakobo. Kwa hivyo wanabishana kubishana. Bwana asifiwe. Mpaka Yakobo akaamua, hata kama ninasikia uchungu wa aina gani. Halo, Bwana asifiwe. Uchungu huo unasikia, uchungu huo unapitia kwa ajili ya Injili. Nataka nikwambie ya kwamba kupitia huo uchungu ni lazima upokee baraka zako. Pigia Yesu makofi mazuri. Saa zingine sisi Wakristo huondokea uchungu, kwa sababu kuna wakati majaribu huwa inakuja, unasikia kama ugakinya handũ ũkoria ndĩrĩ o njĩra-inĩ kana nĩ ndorire. Halo, Bwana asifiwe. Kumbe ni wakati wa kumenyana na malaika ubadilishiwe jina. Halo, wakati ule hatutambuangi kwa sababu tunaonaga Ngai nĩandiganĩirie, kaĩ Ngai ũtaraigua mahoya makwa, kaĩ Ngai kaĩ si unaona ile maswali huwa tunauliza, si uvumilie. Halo, vumilia kama Yakobo ili malaika aweze amekubariki. Pigia Yesu makofi mazuri. Katika uchungu unaopitia, my brother, my sister, hata kama unapitia katika uchungu ambao ni uchungu kama wa kifo, vumilia. Halo, si Mungu achilie neema ya kuvumilia. Nasema upokee neema, neema ya kuvumilia, ili tuvumilie katika huo uchungu, ili tupokee baraka zetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua wakati unapitia katika uchungu, hata mwenzako hatambuangi uchungu unaopitia. Bwana asifiwe. Halo, wewe mwenyewe tu ndio unajuaga ruo rũrĩa ndĩragerera, no niĩ nyiki ndĩramenya. Bwana apewe sifa. Lakini katika huo uchungu nataka nikwambie ni uvumilie. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ gũkirĩrĩria. Mwĩre nĩ gũkirĩrĩria, tondũ wakirĩrĩria nĩ ũkwamũkĩra. Ũrarĩte ũtarĩte thikũ igĩrĩ, no ũkona rĩu Ngai nĩ agũtiganĩirie. Kirĩrĩria. Ĩra ũcio ũngĩ kirĩrĩria. Nĩ nyũmba nginya nĩ ĩhingĩtwo, na ũrona nyũmba ĩno nĩ hinge, kirĩrĩria. Ona niĩ rĩmwe yanahingwo na ngathamĩra kwene, ngaheo kĩraro ta mweri ũmwe. Bwana asifiwe. Tũindo tũrĩa andũ magũraga twa mbere ndirĩ, tondũ tũu nĩ twatahirwo. Haleluya. Lakini nilivumilia katika huo uchungu. Ndio siku ya leo nikwambie kuna Mungu anabadilisha. Hey! Haleluya. Kwĩra kwĩna Ngai ũragarũrania. Mwathani aheo ũgoci. Siku moja nilikuwa Thogora. Bwana asifiwe. Hiyo landlord alikuwa mzuri, akatuambia chukueni nguo za mtoto na zenu, tukahamishwa uhamisho. Bwana asifiwe. Na katika ile uhamisho, haleluya, Mungu alionekana. Hata kama tulilala chini kiwango kama wiki 2 hivi, nguo tunatandika. Bwana asifiwe. Na Ngai ũcio nĩagirĩtie rĩu ngĩna gwakwa. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ, ndĩmwĩre nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkirĩrĩria ruo-inĩ rũu. No korwo nĩ mũraika wa Ngai ũtũmirwo ũkirĩrĩrie ruo-inĩ rũu, akũhutie, akũgarũrĩre rĩtwa. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Bwana asifiwe. Mwathani aheo ũgoci. Malaika wakamenyana, wakamenyana, wakamenyana. Yakobo akajua hapa sikuachilii, hata kama ninasikia uchungu. Na ũngĩigua andũ kiugo kĩrauga nginya agĩtegwo, akĩigua kũgũrũ kũu nĩ kwarekio. Bwana asifiwe. Ti karuo oro ũguo. Bwana apewe sifa. Ti tũmathĩna oro ũguo atĩ nĩ wararĩra mũthenya ũmwe na ũrona Ngai ta akũmenete. Aca. Kwanja hĩndĩ ĩyo ararĩire Ngai hamwe nawe. Bwana asifiwe. Wakati huo ona ũtarĩ na nguo igĩrĩ. Siku moja nikikaa kwa hizo ploti kukomboa, nikaambiwa mũtumia mũtungatĩri nĩ nguo ĩmwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na imagine sikurudishia huyo mama. Lakini Mungu ali make sure nikihama huko Kasarani nilimbariki na 5 suit. Bwana apewe sifa. Zile Mungu alikuwa amenibariki. Kwa nataka kunena hivyo nikwambie, katika huo uchungu, menyana na huo uchungu, uvumilie ili upokee. Bwana apewe sifa. Ũmũthĩ nĩ Ngai ngithĩ Ngai ndiakire. Ndĩrenda gwĩkĩra 5,000 kana 10. Bwana apewe sifa. Kwa sababu nilikuwa katika kumenyana, nivumilie uchungu ili Mungu anibadilishie. Ngahutio ngoro ũkaigua mũtumia mũtungatĩri nĩ wa nguo ĩno ĩmwe. Bwana asifiwe. Lakini nilipitia hayo ili siku ya leo ninenea mtu ngwĩre kwĩ Ngai ũgarũraga. Haleluya. Kwĩna Ngai ũragarũra. We ũtarĩ wardrobe nĩ ũkũgĩa. Haleluya. Hey, we ũtarĩ wakinya gwa Takĩ nĩ ũgũkinya. Bwana apewe sifa. Kwa sababu anayekunenea alimenyana na akamenyana, akavumilia, akatokea na ushindi. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Nataka nikwambie, nimalizie sasa. Yakobo akaona hapa siachilii. Ukisikia pahali alisema hapa sifanyi nini? Kwa nini unaachiliaga baraka yako? Wakati atiniosabirio ni maajabire maugire ati unaachilia. Kwa nini unaachilia? Bwana apewe sifa. Ndigũcoka kũgera hau tondũ manyonaga makanyonanĩrĩria. Haleluya. Kwa nini unapotewa na nguvu? Haleluya. Wakati huu unapitia katika uchungu, kanyaga na nguvu ukijua wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana apewe sifa. Yakobo akajua siachilii, ninashika kushika. Bwana asifiwe. Tumalizie 27. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda vita. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati Yakobo aliamua akasema, mimi siachilii, ona mate maguoko.
Na ile neema situshukie kama kanisa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ili tuweze kushinda vita. Bwana asifiwe. Wakati huu ni wakati mgumu sana. Wakati injili imepigwa sana. Wakati wachungaji wamepigwa sana. Lakini Mungu anauliza, katika wakati huu injili imepakwa matope, injili imeinukiwa, wachungaji wameinukia, utatoka wapi? Watu kama Yakobo wang'ang'ane, wavumilie, washikilie huduma ili jina la Bwana lisifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Yakobo akavumilia uchungu mpaka wakamenyana. Maandiko inasema vizuri, mpaka akamuuliza wewe ni nani? Hapo ndio alitambua ni malaika wa Bwana. Mbeleni alikuwa anafikiria ni mtu. Yakobo akamuuliza wewe ni nani? Yakobo akaulizwa wewe ni nani? Akasema naitwa Yakobo. Sijui ni jina gani ulibatizwa, kabla uliitwa jina ambalo hata wa leo linatumanga ulie. Usiku wa leo ita jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Najua nawe toletwa kule andũ metagwo Wanjohi, hata kama uko hapa uiwie radhi, unaitwa Wanjohi. Sasa jina Wanjohi, si nasema Njohi, si nasema we wa Njohi. Koguo ũrĩkoraga mũndũ wa kũnyua kĩ? Njohi. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanaitagwa mpaka Kiraiko. Hebu imagine Kiraiko ni ile sijui ndonaga baba itũ athogotaga na ngathĩti. Bwana apewe sifa. Hebu imagine unaitwa Kiraiko. Kwa hivyo hilo jina unahitaji kufanya nini? Halo, Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama unajaribu kusimama kwa sababu unaitwa Kiraiko, Kiraiko inakuvuruta. Oka, wewe wito mani nduke. Bwana asifiwe. Hebu chunguza, uliitwa jina. Ngeithĩria mũndũ mũrie, uliitwa jina gani hii? Haleluya. Usiku wa leo tunabadilishiwa jina. Tunabadilishiwa jina. Hey! Usiku wa leo tunabadilishiwa jina. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Labda ndio unafanyaga hiyo mambo kwa sababu jina waliokuita. Magwĩtanagira kĩrĩtwo we kĩrabuatana na kĩũndũ kĩũru. Ni usiku wetu sasa. Tulilie mwanani? Bwana, nimalizie sasa. That ya 29. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Peniel, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Wakati Yakobo alihisi kabisa kumbe tuma na Ngai. Mwathani agocwo. Ndĩrenda ngwarĩrie ngwĩre ti ihinda rĩaku rĩa kũũrwo nĩ hinya. Kwa sababu katika hiyo uchungu unapitia na unatumikia Mungu, jua Mungu ako pamoja na wewe. Bwana apewe sifa. Siku moja nikapitia uchungu na vita kali katika kijiji hiki. Nikauliza Mungu, kwani nimetoka kwa njia zako? Ngai akĩnjĩra andũ arĩa nyendete na thurĩte ndĩmageragĩria maũndũ-inĩ ta mau makaumĩra mena ũhotani ngamahũthĩra. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitaka nikwambie, Yakobo wakati alisikia na akavumilia, akabadilishiwa jina. Usiku wa leo nataka nikwambie ni wakati wako wa kumenyana na Bwana, wa kumlilia Bwana mpaka kitu jipya kitendeke juu ya maisha yako. Simama na miguu yako sasa. Nataka tulilie Bwana. Ambia Bwana, haya majina imeniletea shida. Haya majina nimebatizwa imekuwa majina ya madeni, imekuwa majina ya kudharauliwa. Ambia Bwana nikumbuke. Enda mbele za Bwana, ambia Bwana nikumbuke, nikumbuke, nibadilishie hali, nibadilishie jina langu. Oh my Father, my God, katika uchungu tunayopitia, naomba Bwana ukatupe neema ya kuvumilia, na ili Bwana tukapokee Kwa sababu utatubadilishia jina. Baba, twasema ni asante, ukizidi kututia nguvu na ukizidi kutubadilishia jina.